Hadi sasa hivi miaka 5 tayari imepita tangu Harmonize aweze kutoa ngoma kali kabisa. Ngoma hii ilikuwa inaitwa Kainama na humo ndani Harmonize amemshirikisha Burna Boy pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ilifanya vizuri sana miaka 2019 hadi 2020 na hadi sasa hivi ukiingia kwenye YouTube ukikutana ngoma hii ina watazamaji zaidi ya milioni 33. Ni ngoma kali kabisa ambazo Harmonize amewahi kutoa, na unajua baada ya hapo Harmonize pamoja na Burna Boy wamekuwa wana urafiki mkubwa sana. Mara nyingi sana Harmonize akiwa na show au Burna Boy akiwa na show kipindi hiko, Harmonize alikuwa anamsurprise sana Burna Boy na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo urafiki wa Harmonize pamoja na Burna Boy ukawa mkubwa sana. This time tunapoongea, Burna Boy amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Afrika ambao wanajulikana vizuri kabisa kimataifa. Ni watu ambao wanafanya vizuri kabisa na ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana. Sasa juzi hapa msanii Burna Boy alikuja Kenya, na alipokuja Kenya hapa alikuwa na show nzuri kabisa, na moja kwa moja Harmonize akaondoka Tanzania kwa ajili ya kwenda Kenya kuhudhuria show ya Burna Boy kuonesha upendo pamoja na support kwa mchizi wake. Sasa hizi hapa ni videos ambazo Harmonize ameshare na sisi kwenye show ya Burna Boy. Kwanza kabisa ameonyesha namna ambavyo alipokelewa na manager wa Burna Boy ambaye ni mama mzazi wa Burna Boy, na hapa Harmonize pia anatuonyesha pia jinsi alivyopokelewa vizuri kabisa hapa, lakini pia anaendelea mbele zaidi, anasifia namna ambavyo jukwaa limetengenezwa vizuri kabisa, na anasema kweli wenzetu wanajua nini maana ya kufanya show. Hapa Harmonize alibaki mdomo wazi, na kuna vitu ambavyo pia amejifunza kutoka kwa Burna Boy na jinsi ambavyo show yake ilivyokuwa kubwa kabisa huko Kenya na maandalizi kiujumla. Basi hebu tazama vizuri kabisa hizi hapa video za Harmonize akiwa nyuma ya jukwaa akitazama Burna Boy akiperform hapa na jinsi ambavyo amepokelewa na mama mzazi wa Burna Boy. Sasa bado tunasubiri kwa hamu kabisa kuona zile picha za ukaribu sasa za Burna Boy pamoja na Harmonize, kwa sababu walikutana, lakini bado hatujapata kuona zile picha za ukaribu kabisa za Harmonize pamoja na Burna Boy. Hili ni jambo zuri sana na ni jambo kubwa sana kwa msanii kama Harmonize kukubalika na Burna Boy, kwa sababu sasa hivi Burna Boy ni msanii wa kimataifa aswa na anajulikana na watu mbalimbali. Hivyo ni jambo jema kabisa na ni jambo zuri kwa Harmonize. Basi kama ni shabiki wa Harmonize, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako hapo kuhusiana na Harmonize, kama unatamani siku moja tena kusikia ngoma ya Burna Boy pamoja na Harmonize. Mimi nikushukuru sana, na hapo chini uta subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio ya kila muda kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Wana siku njema.